Halo, habari. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Machozi Yangu Yatafutwa na Nani. Basi pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Alipiga simu ile na ikapokelewa. Hello dada. Moses mdogo wangu, umefikia hatua ya kuwa na roho mbaya hadi unampiga huyu Paulo na mkanda wa mashine na kumfukuza nyumbani kwako. Isitoshe, siku ile tunauza nyumba ya baba yake, wewe ndo tulikupa mali hela nyingi, tukijua kwamba utakaa naye na utamsomesha kwa hizo hela. Leo umeungana na mkeo unamnyanyasa huyu yatima ambaye hana baba, mama, kaka wala dada. Kweli Moses unadiriki kufanya hivyo? Basi akasema, dada, nafikiri hatutaelewana vizuri kwenye simu. Leo jioni saa 10 nitakuja huko tuongee vizuri. Basi baada ya kukata simu akaniambia, mwanangu Paulo, chukua hii shilingi 2000 ukanyoe kwanza hizo nywele, maana sasa inakuwa unaonekana kama vile sijui kichaa au muhuni, sielewi. Basi nilienda kunyoa zile nywele. Niliporudi nilimkuta shangazi akiwa anapika chakula. Tukiwa tunakula chakula, mimi, Frenki na William ambao ni watoto wake, nilichukulia sana kauli ile aliyosema Frenki. Akasema, punguza kula matonge makubwa bwana Paul. Basi nilimwangalia tu, sikumjibu, ila nikajua kwa vyovyote vile hata hawa watoto wa shangazi hawanipendi. Tulipomaliza kula sasa, hatukukaa sana, baba mdogo huyo anakuja. Basi alipofika pale akamsalimia dada yake. Shikamoo dada, marahaba, kwema huko nyumbani kwako Moses? Akasema kwema tu dada. Moses mdogo wangu, kwa nini umekuwa na roho ya unyama kiasi hicho mdogo wangu? Akasema nisikilize dada, Paul siku hizi amekuwa jeuri sana. Toka afeli mitihani yake, kwanza anaamka muda anaojisikia yeye, alafu hana kazi yoyote anayofanya, anashindwa hata kumsaidia kuteka maji mama yake mdogo au kufagia ukumbini, kwa kuwa namwachaga nyumbani. Basi nikienda kazini na mama Aneti alikuwa anamletea jeuri sana pale nyumbani, kwani alidiriki kupigana naye, na ndipo mama Aneti akampiga na mwiko kichwani. Akasema eti Paul, ananiuliza sasa shangazi, eti Paul, haya anayosema baba yako mdogo ni ya kweli? Ongea ukweli usione aibu. Nikamwambia shangazi, kusema ukweli anayoongea baba mdogo sio kweli, kwani mama mdogo alikuwa ananinyanyasa sana. Kuna siku alidiriki kuninyima chakula, akaenda kununua chipsi akala na mwanae Anet. Mimi nililala na njaa, ila sikumwambia baba mdogo kwani nilihofia wasije wakagombana. Baba mdogo alinitafutia kazi ya kuuza maji ya mifuko, ila sikukataa. Nilifanya kazi ile katika mazingira magumu sana, kwani nilikuwa nashindia chai na vipande viwili vya muhogo hadi jioni. Tangu ninapokula asubuhi ndio hivyo hivyo vipande viwili mpaka jioni. Na ukirudi hakuna chakula, unasubiri hadi chakula cha usiku ndio ule. Basi leo nimeamka naumwa kichwa sana tu, kwani yale majeraha ambayo alinipiga na mwiko mama mdogo hayajapona. Kwa hiyo sasa nilipokuwa kila siku nayatonesha sasa na deli la maji nililokuwa najiitusha kichwani nikienda kuuza maji. Nilimwelezea mama mdogo kuwa leo sitaweza kwenda kuuza maji kwa sababu ninajisikia maumivu sana kichwani. Basi mama mdogo hakulielewa hilo, alimpigia simu baba mdogo na alikuja, hakutaka naye baba mdogo kunisikiliza zaidi ya kunichapa na mkanda wa mashine mgongoni. Moses, mdogo wangu, kwa nini umekuwa katili kiasi hicho? Na mkeo, unakumbuka kipindi kile tunagawana mali za wazazi wake huyu Po? Tulikubaliana wewe ndio utakayeenda kukaa naye, na tulikupa hela nyingi ili zimsaidie huyu mtoto pamoja na kusoma. Paulo amekuja hapa nguo chafu, nywele kubwa, halafu chafu. Unavyomuona hapa nimempa hela hivyo ameenda kuzinyoa. Basi shangazi aliendelea kuongea na baba mdogo pale, kisha akaniambia nitoke nje kidogo niwapishe. Ndipo nikanyanyuka pale nikawaacha wakiongea. Unajua nini dada? Ni kweli Huyu Paul sijampeleka shule baada ya yeye kufeli hiyo shule yake. Ila hizo hela ambazo mimi ninazo, kusema ukweli ninazo, na kuna kiwanja nimekinunua maeneo ya Toangoma kule Kigamboni, nataka nijenge nyumba, alafu tukishajenga pale tupangishe. Tukipangisha ile hela tunagawana mimi na wewe, au unasemaje dada? Ah, ni wazo zuri kama umeamua hivyo, ni wazo zuri, ila usingemnyanyasa huyu Paul, ungekaa naye tu vizuri. Ndiyo dada, najua hilo ni muda mwingine hawa watoto wa mayatima hao unajua wanaleta kiburi sana. Ukimpiga kidogo tu analia kama vile umemwonea yani. Sawa, mimi nitakaa naye hapa. Ikipatikana kazi yoyote basi nitampa afanye. Basi baba mdogo aliongea pale na shangazi. Ilipofika saa 1 usiku ndipo akaondoka. Tukabaki sisi wenyewe sasa. Usiku tulikula chakula cha usiku na ilipofika muda wa kwenda kulala ndipo kimbembe sasa kilipoanza. Paul, utaenda kulala kitanda kimoja na mdogo wako Frank. Sawa shangazi. Mama, kwa nini huyu Paul anaenda kulala na kwenye chumba cha, kwa nini asiende kulala kwenye chumba cha William kule hadi nikalala naye mimi tuanze kuminyana usiku? Akasema, we Frank, kitanda chote kile kweli? Unasema kidogo, mnaminyana vipi? Una kitanda wewe cha nani? Una kichaa wewe? Nimefanya hivyo kwa sababu kaka yako William ameamua kulala mwenyewe usiku, anajisomea, kujiandaa na mitihani yake ya kufunga mwaka. Wewe kila siku usiku una kazi ya kuweka mziki usiku, ndio maana yeye akaamua kukukimbia. Wewe nani kitanda kile futi 5 na 6 unasema kidogo? Basi Frenki alikubali kwa shingo upande tu kulala naye. Tukiwa tumelala kule kitandani sasa, pale ndipo Frenki akaanza kuniongelesha. Po, kumbe wewe hapa nyumbani utaondoka siku ngapi? Utakaa siku ngapi hapa nyumbani? Mimi nikamjibu, mimi nitakaa siku zote, kwani nimehamia hapa kwa sababu shangazi ya kule alikuwa ananitesa sana, nilikuwa nateseka na nilipokuwa mwanzo kule. Kwa nini unaniuliza swali hilo Frenki? Hamna, nakuuliza tu. Moyoni mwangu tayari nilishajua kwa vyovyote vile huyu Frenki hanipendi. Kwa nini aniulize swali kama hili? Basi usiku mzima Frenki alifungulia mziki mkubwa, yani mpaka ikawa ni kero. Ndipo nikajaribu kumwambia, Frenki, punguza sauti ya mziki kidogo basi, au zima taa tulale, maana makelele ya mziki yanakuwa mengi kiasi kwamba yani sipati usingizi. Akaniambia, acha kuzingua po, we sema tu huna usingizi basi. Mziki na taa vinakuzuiaje wewe usilale usingizi? Mimi mwenyewe ndo nishazoea hivyo kulala huku nasikiliza mziki. Afu taa nimewasha tena ndo nimezoea hivyo hivyo. Maana kama wewe unaona hujazoea kulala hivyo au huku unasikiliza mziki, nenda kakae huko sebuleni. Basi ndipo maana akasema, ndio maana mimi nilikuwa nakataa kulala na wewe hivyo hivyo, ushaanza kuleta sheria zako hapa. Basi mimi nilinyamaza tu, sikumjibu, kwani nilimwangalia tu, kwa sababu kwanza nikimwangalia ni mdogo sana kwangu. Mimi nilikuwa nikimwangalia Frenki ana miaka 13, halafu anasoma darasa la 6, wakati mimi nina miaka 16. Nilijisemea moyoni tu, ama kweli mwenye mama hudeka. Ina maana Frenki ndio wa kunijibu maneno haya mimi kweli? Nilikuwa najiwazia tu mimi mwenyewe. Frenki aliendelea kupiga mziki, usingizi uliponichukua nikajikuta nishaanza kusinzia. Kesho yake asubuhi ilikuwa weekend, tukiwa tunakunywa chai sebuleni wote pamoja na mama mdogo na shangazi pamoja na Frenki. Basi Frenki akaongea, mama, nishakwambia mimi sitaki kulala na Paul. Jana usiku eti ananiambia nizime mziki na nizime taa eti alale. Halafu mama, we mwenyewe si unajua mimi nimeshazoea bila taa bila mziki siwezi kulala. Akasema hamna shangazi. Mimi sasa nikamwambia hamna shangazi. Mimi nilimwambia tu apunguze sauti ya mziki, sio kwamba azime kabisa. Na nikamwambia zima taa ila aliponiambia kuwa hawezi kulala bila taa, sikumjibu chochote. Basi shangazi akasema, ila mwanangu Frenki, alichokwambia kaka yako mbona ni sawa tu. Utafunguliaje mziki sauti kubwa wakati wa kulala?
Basi kama yeye hataki mziki, mtafutie chumba kingine alale mwenyewe. Ndivyo alivyojibu Frenki. Maisha niliyaona magumu na kujiona sina pa kukimbilia. Siku moja Frenki alimuibia mama yake, yani shangazi yangu, hela. Kwani sikujua hata sikuamini kile kilichotokea. Basi shangazi akaanza kusema, "He, makubwa nyie watoto, nani kaniibia 10,000 yangu kwenye hii pochi? Maana muda si mrefu ilikuwemo humu ndani, nilipochukua simu yangu niliiona." Aliuliza shangazi kutuuliza mimi, Frenki na William. Na wauliza nyie, mbona mnanyamaza kimya? Au hamnisikii? Au ni jeuri? Mama, mbona unatulaumu? Kwani kabla hajaja Paul humu ndani kuna mtu mbona haijawahi kupotea hela humu? Au kuna kitu chochote humu ndani kimewahi kupotea? Anaongea Frenki huyo sasa. Nilijisikia vibaya kwa maneno yale aliyoongea Frenki. Nikaona ina maana mimi ndio mwizi. Akasema, oya Paul, kama umechukua hii 10,000 ya mama mrudishie. Basi mimi nikashikwa na hasira, nilimwangalia Frenki kwa hasira. Maana anasema kama umechukua hela ya mama rudisha, maana kabla ya hujaja wewe hapa haijawahi kupotea hela humu ndani. Ah, Frenki, tuheshimiane. Umeniona wapi nimechukua hiyo hela? Shangazi, toka mimi nianze kukaa hapa nyumbani sijawahi kuingia chumbani kwako hata siku moja. Shangazi nilimuona kama anarudi upande wa mwanae pale baada ya kuongea maneno fulani. Paul, mwanangu, kama kweli wewe ndio umechukua hiyo hela, naomba unirudishie, kwani humu ndani hakujawahi kupoteaga kitu chochote. Shangazi, kweli mimi sijachukua hiyo hela, na isitoshe mimi sijawahi kuingia hata siku moja chumbani kwako. Shangazi alichukua fimbo kubwa tu akatuchapa wote, huku akitupiga vibao, ila kwa wanae alikuwa kama anazuga tu, ila kwa vyovyote tulikuwa tunahusishwa, ndio mimi niliyekuwa nahusishwa sasa kwamba nimeiba. Nimewaambia hiyo hela mnirudishie, hamtaki? Basi kusema kweli leo sipiki. Sipiki hapa, mnirudishie hiyo hela. Basi siku ile nililia sana huku nikijisemea moyoni, nimekimbia manyanyaso na mateso Buza kule kwa baba mdogo, huku nako nimefuata matatizo. Kumbe nimekimbia mkojo, nimekuja kukanyaga mavi huku. E Mungu wangu, kwa nini umewachukua wazazi wangu na ndugu zangu na kuniacha mimi katika dimbwi la manyanyaso na mateso na matatizo hivi? Basi nikiwa nalia ndani ya dimbwi la matatizo ya mawazo yale, nikawa najiwazia, mbona natamani hata na mimi ningekuwepo katika kile kifo cha wazazi wangu. Kifo kile kimenipa matatizo sana. Basi nikawa nawaza huku nalia machozi. Haya. Ningeweza ningeomba wazazi wangu warudishwe, lakini sikuweza. Akasema mama sasa. Mama akaniambia yule, Frenki mwanangu, hujachukua kweli hiyo hela? Ndio maana nimekuita hapa. Yule mama sasa anamuuliza mwanae Frenki. Yule Frenki akasema sijaiba mama. Nafikiri mwenyewe toka utuzae kuna siku mimi na kaka William tushawahi kukuibia? Tushawahi kukuibia hela mama? Mbona unatuonea? Basi mama yake akasema okay, subiri nimuite na yeye Paul. Namuuliza kwani ni hela hiyo siwezi kukubali kupotea hivi hivi. Basi baada ya shangazi kutuchapa fimbo na kutupiga vibao, ndipo akaingia chumbani. Mimi nikaingia chumbani, nikawa nimejilalia zangu kitandani na huku nikiwaza sana. Basi akaja Frenki, we Paul, mama anakutafuta huko anakuita. Kwa nini unajifungia chumbani huko? Au wewe ndio umeiba hiyo hela? Sikutaka kumjibu, kwani moyoni tayari nilikuwa nimepandwa na hasira sana. Nikaamka pale na kwenda kule kwa shangazi jikoni. Akaniuliza, Paul, kama umechukua hiyo hela, tafadhali irudishe, kwani humu ndani haijawahi kupotea hela.
Kama umeanza wizi, nitakurudisha kijijini ukaishi na bibi yako. Basi shangazi, mimi nikamwambia, shangazi, mimi sijaiba hiyo hela na pia sijawahi kuingia chumbani kwako. Kwa hiyo unataka kuniambia hii hela imeenda wapi kama kila ninayemuuliza anasema hajui, hajaiba? Ndiyo shangazi, mimi sijaiba. Nilishajua kuwa wewe ndio umechukua na mimi sasa nitakurudisha huko kijijini ukakae na bibi yako. Basi siku ile mchana shangazi alitunyima chakula kwa kuwa sikuwa na pawa mimi kama wenzangu. Mimi nilitulia tu, ila William pamoja na Frenki waliingia ndani wakala chakula huku mama yao yani shangazi anawaangalia tu. Nilijua labda ataniita na mimi nikale nao, lakini haikuwa hivyo. Mimi nilikaa najikunyata tu na njaa yangu. Jioni ile mume wa shangazi yani mjomba alikuwa anarudi, kwani alikuwa ameenda kwao huko Rufiji. Toka nifike pale nyumbani kwa shangazi nilikuwa sijawahi kumuona. Baada ya shangazi kusalimiana na mjomba yani mume wake, wakiwa wamekaa sebleni, mambo yalikuwa hivi. Yule mjomba akaanza kusema, mke wangu, huyo kijana aliyenisalimia hapa na kisha akaingia chumbani kwenye hiko chumba cha kina William na Frenki ni nani? Maana tangu nifike hapa hujaniambia. Amekuja tu amenisalimia. Akamwambia anaitwa Paul, ni mtoto wa kaka yangu yule Robert. Kama unamkumbuka huyu vizuri, huyu mtoto aliyebaki peke yake ndiye huyu katika familia yao, baada ya wazazi wake wale ndugu zake kuzama kwenye meli ya MV nini ile. Basi ndio namkumbuka mke wangu. Akasema ndio hivyo, amekuja hapa nikae naye. Aha, ndio huyu. Mmeamua aje akasema nimeamua aje akae hapa. Ana siku ngapi toka hamie hapa? Akasema ana wiki ya 3. Siku ile uliosafiri tu, kesho yake na yeye akaja hapa. Kwa nini mke wangu unafanya mambo bila kunitaarifu? Unaleta mgeni ndani na unipigia hata simu. Kunipigia simu tu unashindwa? Hasa mke wake akasema, jamani, hasa mgeni gani nimeleta mimi? Au ndo huyu Po? Po alikuwa ana nani tu, anaishi toka kwa wazazi wake kule wakafariki, wamemfukuza, ndio maana amekuja kukaa hapa. Basi wakiwa wanaongea na shangazi yangu na mume wake, nilikuwa chumbani nawasikiliza tu. Kwani mjomba anavyoongea kwa jazba, inaonyesha na yeye pia hajapenda mimi kuishi pale nyumbani kwake. Kwa hiyo umemleta hapa nyumbani akae tu au anafanya kazi? Po toka afeli shule siku hizi hasomi wala hana kazi. Basi wakiwa wanaongea shangazi na mume wake, mara wakapishana kauli, wakaanza kugombana. Ndipo uamuzi wa mwisho shangazi akaamua nirudishe wapi? Kijijini, nikaende kuishi kwa bibi. Basi asubuhi na mapema nilipelekwa Ubungo na shangazi. Nilipofika Ubungo nilikatiwa tiketi, nikapanda gari basi la Najims na la kwenda Bumbuli. Shangazi alinipa shilingi 5,000 kama balansi ya mfukoni. Nikiwa ndani ya gari nilianza kuwaza sana. Kwa nini mimi napitia maisha haya? Kwa nini kila mtu ninayeishi naye ananiona mimi kama mzigo? Kwani mimi nakula kilo ngapi hadi nanyanyaswa? Baba, mama, mngekuwepo nadhani nisingekuwa naishi hivi mimi. Maisha haya ya kuhamahama kama mnyamapori. Nimemkosea nini mimi Mungu jamani? Tatizo ni wazazi wangu kufariki ndo nateseka hivi. Sikuwahi kupata hata furaha kama mwanzo nilivyokuwa na wazazi wangu. Basi nilitokwa na machozi pale kwenye siti hadi mbaba mmoja aliyekuwa nimekaa naye siti moja akaanza kuniuliza, kijana, una matatizo gani? Unatokwa na machozi huku unaonekana huna raha. Nikamwambia hamna baba, nimekumbuka tu wazazi wangu. Wazazi wako? Kwani wako wapi? Nikamwambia ni story ndefu, ni story ndefu sana baba. Kwani wazazi wangu walizama na meli iliyozama ile ya MV.
Basi yule baba akanionea huruma sana. Akasema, ha, kwa hiyo kumbe ile meli iliyozama iliyokuwa inaenda ya Spice Islander iliyokuwa inaenda Zanzibar ilikuwa na nani, ni ya wazazi wako? Akasema ndiyo. Basi akasema walikuwepo familia yangu wote, baba, mama, dada, kaka na mdogo wangu pamoja na shemeji yangu. Walizama wote, hakuna hata mmoja aliyeokolewa, kwani walikuwa wanatoka Dar kwenda harusini kumpeleka kaka Zanzibar. Kwenye familia yangu nimebaki mimi mwenyewe kama unavyoniona. Baada ya familia yangu kupotea, ndipo wanandugu wakaamua mimi nikakae kwa baba mdogo kule Buza nikaishi naye. Kule nilikaa kama miezi 8 tu, ndipo ni manyanyaso yakaanza. Mara nipigwe, mara nisingiziwe nimeiba hela, mara nifanyaje nipigwe makonzi. Basi ili mradi tu, yani siku inakuwa haiishi vizuri. Na wakati mwingine nilikuwa nanyimwa chakula kabisa. Basi mateso yalipozidi, ndipo nikaondoka na nikaenda kuishi na shangazi yangu huko. Huko nako ndo kule nilikopata matatizo ya nilivyokuwa nayapata. Basi kama vile nilivyokuwa kule Buza kwa baba mdogo, ndipo nikaamua tu kurudi kijijini kuishi na bibi yangu. Basi nikiwa namuelezea mkasa ule, baba yule alikuwa naye anatokwa na machozi tu. Akasema, pole sana mwanangu, hakika umepitia mtihani mkubwa sana. Cha muhimu ni kushukuru tu Mungu, kwani kwa vyovyote vile njia yetu ni moja. Basi kinachoniumiza zaidi ni kwamba baba yangu alikuwa ni mwenye uwezo, japo sio mkubwa sana, lakini kwa kweli alikuwa na miliki gari, nyumba mbili, alikuwa na gari mbili halafu aina ya Costa, daladala za Temeke na Makumbusho. Gari ndogo ya kutembelea aina ya Noah pia alikuwa nayo, nyumba na hela za benki, lakini wanandugu wamegawana vitu vyote. Hadi hata baada ya kuuza vitu vingine, aseti zile za wazazi wangu, hata sikupata kitu chochote zaidi tu ya kunichukua na kwenda kuishi nao, na mwisho wa siku wananinyanyasa. Kwa kweli imani yao sijaelewa. Akasema pole sana kijana, pole sana. Basi nishapoa baba. Basi tukiwa tunaongea yale, huku safari inaendelea. Akasema ndiyo baba, mimi ni Msambaa, baba yangu ni mzaliwa wa Tamota na mama yangu ni mzaliwa wa Mponde. Japo Kisambaa sikijui vizuri, ila mtu akiongea naweza kumsikia vizuri na muelewa. Basi niliendelea kuongea na yule baba pale kwenye siti. Gari lilipofika Soni stendi nikashuka. Ndipo yule baba akashuka. Kabla hajashuka kwenye gari akanipa shilingi 10,000. Nilimshukuru sana. Kijana, mimi nashuka hapa naelekea kijijini, kijiji cha Magila. Nikutakia safari njema. Asante sana baba, nashukuru kwa msaada wako ulionipa. Usijali kijana. Basi nilipofika Bumbuli stendi, nilipanda daladala za kuelekea Tamota. Nilipofika Tamota kijijini kwetu, nilimkuta bibi yangu Tabea. Po, ndo wewe mjukuu wangu au nakufananisha? Ndo mimi bibi. Jamani Po, karibu, karibu sana mjukuu wangu. Naona ushakuwa mbaba, pole sana na safari. Asante bibi, nimepoa. Ah, hujapotea njia kweli ulipokuja? Hapana bibi, siwezi kupotea japokuwa sijakuja muda mrefu sana huku kijijini. Ujambo lakini mjukuu wangu? Si jambo, mimi niko poa kabisa bibi. Ah, I say, safi sana. Kwa hiyo sasa
Basi bibi akasema, nimefurahi sana kukuona mjukuu wangu, kwani nilikuwa na shauku ya kukuona. Nikasema usijali bibi, ndo nimekuja, tutakuwa wote. Mjukuu wangu, niliumia sana baada ya kupata taarifa ile ya kuzama kwa meli, halafu wakafa wote. Niliondoka hadi nikavunja mguu, nikadondoka. Kama unavyoniona natembea kwa kuchechemea. Ah, kwa hiyo mjukuu wangu utakaa siku ngapi? Maana nina shauku ya kukaa na wewe, Nikuone tu mjukuu wangu. Bibi, mimi ndo nimekuja kabisa kukaa huku kijijini. Sitarudi tena mjini. Kwani mjukuu wangu hauwezi, ukisema hautarudi mjini, shule umeshamaliza kwani kusoma? Nikasema bibi, sijamaliza kusoma. Matatizo ndo yamenitoa daa na kuja kuishi huku kijijini. Matatizo gani tena hayo mjukuu wangu? Nitakwambia bibi yangu. Kwa nini? Ni stori ndefu hii tena sana. Kwa kuwa niko na wewe, nitakwambia. Sawa mjukuu wangu. Basi kwa kuwa bibi yangu Tabea alikuwa anaishi mwenyewe, kazi ndogo ndogo za pale nyumbani kama vile kuteka maji, kwenda kufua, kuni, nilikuwa namsaidia. Hakika bibi yangu alinipenda sana. Basi nilianza kuzoea maisha ya pale kijijini, kwani nilikuwa naenda shamba na bibi. Mjukuu wangu, ulisema kuna jambo utaniambia. Ndo toka utoke mjini ukaja hapa, hujaniambia tatizo ni nini? Aha, bibi, kumbe hujasahau tu. Ndiyo mjukuu wangu, mimi sijasahau. Linaendelea kunikeleketa moyoni, kila siku natembea nalo. Sawa, basi nitakwambia. Ukweli ni kwamba baada ya kutokea maafa yale, shangazi na baba yangu mdogo waligawana mali zote za wazazi wangu. Nipo nikachukuliwa mimi uhamishoni, nikawa naishi na baba mdogo Moses ambaye alinichukua. Na matatizo pale sasa amenichukulia uhamisho, nikawa nasoma ku da. Matokeo sasa hayakuwa mazuri ya kidato cha pili kwa sababu ya yale matatizo yaliyonikuta. Kipindi kigumu sana nilikuwa nacho, ndipo ikapelekea mimi kufeli. Baada ya kufeli nilinyanyaswa sana pale nyumbani na mama mdogo na baba mdogo, kwani walikuwa wamenipa kazi ya kwenda kuuza maji ya mifuko. Nazunguka nayo siku nzima juani, ukijua ukirudi jioni chakula hakuna. Unakuwa unasubiria sasa chakula cha usiku. Mwisho wakanifukuza, ndipo nikaamua kwenda kuishi kwa shangazi Margaret. Kule nako mambo hayakuwa mazuri, nako nikaondoka, ndo nimekuja kuishi huku kijijini. Mjukuu wangu, pole sana. Tutaishi wote huku kijijini, tutakula chochote tutakachokipata. Hivi huyu Moses na Margaret kweli wanakunyanyasa wewe hadi kufikia hatua ya kukutesa? Labda wasije huku kijijini, wakae huko huko mjini. Basi nilizoea maisha ya kijijini, kwani yalikuwa niliona naenda shamba tu na bibi, niliona kawaida, namsaidia kazi ndogo ndogo za nyumbani kama kawaida. Basi maisha yakawa ni hayo. Na baada ya miaka 3 kupita, nikiwa naishi kule kijijini Bumbuli Tamota, bibi yangu Tabea akaanza kuugua maradhi, mwishowe alifariki. Haya, bibi yake Po, Bibi Tabea ameshafariki sasa. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ili tuweze kuona ni nini kiliendelea baada ya yule aliyekuwa mfadhili wake wa mwisho kufariki dunia. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho, na kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, ninakuomba usisahau kusubscribe na kisha ubonyeze ile kengele. Hiyo itakuwezesha wewe kupata taarifa kwamba kuna video mpya imerushwa. Asante na kwa heri.